Na ulimwengu ukiwa umenyamaza kimya. Ayuha nnas, ya ahla alislam, ya ummata Muhammad, ya ahla almuruwati walghirati ala din, enyi umma wa Mtume Muhammad, enyi umma wenye ghera, wenye machungu na dini yao, isma'u hadha sual, sikilizani suala hili ambalo kwamba wengi wanajiuliza suali kama hili. Suali ninaloliuliza mimi na nilotangulia kuliuliza katika zama hizi ambazo kwamba watu wengi nyoyo zao zimekuwa dhaifu, wazungukwa na fikra ambazo kwamba ni mbaya katika zama za mauaji, zama za maonevu. Aina Allah, limadha la yansuruna? Uko wapi Mwenyezi Mungu? Mbona basi asitusaidie katika zama hizi? Waislamu wanauliwa usiku na mchana, uko wapi huyu Mwenyezi Mungu? Aina Allah, limadha yudhabahu al-atfal wa tubadu al-ailat wad-dunya samita? Kwa nini watoto wanachinjwa kama anavyochinjwa kuku? Familia nzima yapigwa bomu mara moja ikawekwa chini yote ikamalizwa, na ilhali kuwa Mola amenyamaza kimya. Hatujaona usaidizi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa macho yetu ya dhahiri. Sualun yuthiru alqalb, ni suali ambalo la athiri, la sisimua nyoyo. Watujibuhu shayatin, lakini kunao mashetani tayari washatoa jawabu la suala kama hili. Biwasawisin tushakiku fi hikmati llah, kwa kutia watu wasiwasi ambao kwamba wanaweza kuwapotoa watu na hikma ya Mwenyezi Mungu, wasielewe hikma ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani. Watu wawe na shaka na uadilifu wa Mwenyezi Mungu, watu wawe na shaka na rahma ya Mwenyezi Mungu, huruma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bal qad tusilu wal iyadhu billah ila shakki fi wujudihi, bal yafikia kiwango mpaka mtu, baadhi ya watu kuwa na shaka, je, huyu Mungu yuko ama hayuko? Wal iyadhu billah. Ni suala muhimu sana, nitapenda khutba yetu ya leo niweze kujibu swala kama hili. Isma'ul jawab, sikilizeni jawabu la suala kuwa je, huyu Mwenyezi Mungu hawaoni wa Palestina wanauliwa kila siku? Hawaoni Waislamu wanaonyanyaswa duniani kila siku usiku na mchana? Sikilizeni jawabu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa min kalami nabiyillah, nasikilizeni jawabu kutoka kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Wa min at-tarikhi wa min al-haqqi al-mubin, sikilizeni jawabu kutoka katika historia na haki ambayo kwamba iko wazi. Awalan, jawabu la kwanza, sikilizeni, kwa nini Mwenyezi Mungu amenyamaza? Kwa nini Mwenyezi Mungu hachukui hatua zozote kwa wale Mayahudi wanaowaua wa Palestina kila siku, wanaowanyanyasa Waislamu? Muislamu kila pahali alipo ananyanyaswa, wala hatusemi Waislamu wananyanyaswa Palestina peke yake, kila pahali alipo Muislamu basi ananyanyaswa. Jawabu liko wapi? La shay'un au la shay'a yahduthu fil kauni duna idhnillah, hakuna kitu kinachotendeka katika ulimwengu bila idhni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kinachofanyika ni kwa amri yake, pale aliposema Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Ali Imran, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Wama kana linafsin, haikuwa nafsi, an tamuta illa biidhnillah, iwe nafsi itakufa isipokuwa ni kwa idhni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitaban muajjala, tena ni maandishi ambayo kwamba yamewekewa, kitabu ambacho kwamba kimewekwa na kimepangwa, sio mambo ya kiholela holela. Ndugu yetu Mfalastina anapoliwa leo, akiwa tauliwa na kesho atauliwa na juzi aliouliwa, basi ni kwa ujuzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kinachofanyika bila ya ilmu ya Mola. Fakullu ma yahduthu min qatlin wa damarin wa dhabh, chochote kinachotokea katika hii dunia, mauaji, kupigwa mabomu, kulepuliwa, maangamivu ya kila aina yanayofanyika, inma yajri bi amrin qadariyin hakim, yote Ni qadari ya Mwenyezi Mungu, ashapanga. Hakuna kitu ambacho kwamba hakiko under control. La yaghibu anhu shay. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu ambacho kwamba hakijui, kila kitu anakifahamu na anakielewa. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema ma min qatrati damin, hakuna tone la damu turaqu illa wa hiya fi ilmi Allah, isipokuwa lile tone la damu linalomwagika liko katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa bi iradatihi wa hikmatihi wa adlihi, na kwa matakwa yake na hikma yake na uadilifu wake. Thaniyan, mwanzo tumejua kuwa yanofanyika duniani yote ya maonevu na maangamivu na mabaya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua yale, na yote yako katika kontroli yake. Thaniyan, an-nasru anwa'un wa laysa naw'an wahida. Nasr, ushindi uko aina mbalimbali. Ushindi si mmoja tu. Ushindi si kuwa huyu ni adui umekwenda umemshinda ndio kwa wewe utakuwa umepata nasr na ushindi. Umekwenda kupigana vita, kwenye vita vile mkashinda nyinyi Waislamu kwa sababu nyinyi ni Waislamu, Mwenyezi Mungu akawapatia nasr. Nasr si hiyo peke yake. Nasr si ya kushinda peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surat, katika Qur'ani atuambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum. Hunain, vita vya Hunain, Waislamu walikuwa ni wingi sana, hawakuwa wachache. Na walipokuwa ni wingi wakajivuna kwa wao ni wingi watashinda vile vita, lakini kwa sababu ya kujivuna na kujiona wao ni wingi, Mwenyezi Mungu akawapatia mtihani kuwa hawakushinda vita kama vile, bali walishindwa. Na katika vita vya Badr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Badr walikuwa ni wachache, 1000 kwa 300, alfarq shasi'. Adui mmoja anasimama na Muislamu, adui Muislamu mmoja anasimama na maadui watatu, lakini Mwenyezi Mungu akawapa ushindi. Idhan an-nasru, ushindi si kwa kuwa wewe utashinda katika vita peke yake ndio wewe utakuwa umeshinda. Lakini Allah aidan anja Nuhan thumma aghraqa qaumahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimnusuru Nuh, japokuwa wao wale umati wake waliona wameshinda, wao ni wingi, sio sisi tuishi na majority. Nuh umma wake walimteza shere, wakamtukana, wakamtweza, wakamfanyia kila mabaya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumnusuru alimnusuru mtume wake na ummati wake wote wakaenda. Thumma aghraqa qaumahu wa anja Lutan thumma qallaba alqura ala ruusi adh-dhalimin. Nabii Allah Lut, tutajua wale walikuwa wakibadilisha wanaume wakiwafanya wanawake na wanawake wakiwafanya wale waliofanya wanaume ndio wake zao badala ya kuwafanya wanawake ndio wake zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliona yote yale na akatizama, mwisho waja'alna 'aliyaha safilaha, akajalia juu ikawa ni chini na chini ikawa ni juu. Ushindi wa Mwenyezi Mungu si kwa upanga peke yake. Msidhanie kuwa Wafalestina leo wanafanyika yale wanaofanyika tukadhania kuwa wameshindwa. Hawajashindwa, wa alfu la, wala hawatoshindwa. Hawakushindwa wala hawatoshindwa, bal nasr iko pamoja na wao. Wa akhraja Musa thumma aghraqa fir'auna wa junudahu. Musa alitolewa katika ile bahari, kisha baada yake ilikuwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaichukua ile bahari baada kuwa ameiweka njia ya kupita Nabii Allah Musa. Firauni na jeshi lake wote wakaenda na maji. Nasr kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni anwa wa ashkal. Nasr si ya vita tu kuwa Wafalestina wana silaha wamewapiga Mayahudi wamewamaliza, bal kuna nasri ambayo kwamba mimi na wewe bado hatujaitambua iko wapi. Fanasru imma nasrun askariyun dhahir, nasri inaweza kuwa ni nasri kwa maaskari na majeshi na silaha, au nasrun qadariyun khafi, au ni nasr ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameificha haionekani, au nasrun ma'nawiyun abadiyun fil akhirah, au ni nasr ambayo kwamba ni ya milele. Nasri yoyote inayokuwa hapa duniani ni nasrun muaqqat, ni nasr ya muda, lakini an-nasrul abadi ni nasrun fil akhirah, nasri ambayo kwamba ni ya kudumu na milele, ni ya kesho akhirah. Ahibati fillah. Thalithan, as-sabru ala al-bala min alamati al-iman. Kusubiri wakati unapopambana na mitihani ni moja katika alama ya imani yako iko vipi. Ukitaka kujulikana kwa wewe una iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia mtihani, kila aina mtihani, ili aweze kukutambua kwa wewe kweli ni muumini wa kweli ama si muumini wa kweli. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi, hadithi iliyopokewa na Imam Muslim asema, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Jambo lolote linalompata mu'min kwake yeye ni khair. Akipambana na dhiki na shida anasubiri, kwake yeye inakuwa ni khair. Na anapambana na ushindi na mazuri anashukuru, na kwake yeye ikawa ni khair. Huyu ndio mu'min alivyo. Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi alimuona Ammar na akamuona Yasir, wote wakiadhibishwa na Ummu Yasir, wakiuliwa hawa wawili, Ummu Ammar na mamake Ammar. Aliwaona lakini hakuingilia wala hakusema mimi nitashika panga niwasaidie wasiadhibishwe na Makuraish, bali aliwaambia maneno, sabran ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini enyi ala Yasir, kwa sababu mimi na nyinyi tutapambana peponi. Mapambano yetu sisi tutakwenda kuonana wapi? Peponi. Fan nasru anwa', nasri ziko sampuli nyingi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, msidhanie kuwa wale wanaouliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu wamekufa kama anavyokufa punda au hayawani mwingine yoyote, bal ahya, bal wako hai kwa Mola wao wanaruzukiwa. Aina alkhusran fi an yadkhula tiflun shahidun aljanna duna hisab. Kuna hasara gani atakapokuwa mtoto wa Kifalestina ataingia peponi bila hisabu yote? Kuna hasara. Kwa mtu mwenye maono mafupi atasema ni hasara, amekufa yule mtoto. Lakini kwa mwenye maoni makubwa asema huyu hanian lahu faqad nala aljanna. Hanian, kongole ni kwake kwa sababu amepata pepo. Na hakuna kitu ambacho kwamba tunachokitamani zaidi kilichokuwa bora zaidi ambao mimi na wewe hatujui kama tutafika peponi. Lakini mtoto wa Kifalestina, mwanamke, mzee anayeuliwa moja kwa moja anakwenda peponi. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika watu wa peponi. Aina dhufu fi an tamuta mu'minan thabitan ala alhaq. Udhaifu uko wapi ikiwa utakufa ilhali kuwa ni Muislamu tena mwenye imani thabiti? Rabi'an, Allahu la yasalu amma yaf'al. Mwenyezi Mungu haulizwi anachofanya. Mwatieni Mwenyezi Mungu aitwe Mungu. Huwezi kumhukumu Mungu ukamwambia usifanya hivi, mwangamize Netanyahu, fanya vile. Mwatie yeye, yeye atabakia ni Mungu na Mungu ajua anachokifanya. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Anbiya, la yusal, haulizwi Mola kwa kile anachotaka kifanya, mwateni afanye. Kwa sababu ikiwa sisi tutakuwa tukimcontrol yeye, tunachotaka sisi ndicho kiwe, basi yeye labda tumpokonye sifa ya umungu. Madamu yeye ni Mungu, la yusal, haulizwi anachokifanya. Sisi ndio tutakaoenda kuulizwa mbele yake. As-salaf asema, man sa'ala Allah lima faqad ta'ana fi rububiyyatihi. Yoyote anayemuuliza Mwenyezi Mungu, mbona Mola umefanya hivi, anayemjaji Mwenyezi Mungu, faqad ta'ana fi rububiyyatihi, basi amemgusa na amepiga katika, ametia kasoro katika uungu wake. Fanahnu nas'alu la nas'aluhu, fanahnu nus'alu la nas'aluhu, wa nubtala la nuhasibu. Sisi ndio tutakao kuulizwa, lakini Mola haulizwi. Na sisi ndio tutakao tunapewa mitihani, na sisi hatuwezi kumhesabu Mola subhanahu. Ayuha alahibba, hal ra'aytum a'zama min qissati sahibi Yasin fi surati Yasin? Mwajua kisa cha ule bwana wa surati Yasin? Mkifahamu? Rajulun daa qaumahu ila Allah faqataluhu, ni bwana mmoja aliwalingania watu wake kwa Mwenyezi Mungu. Maskini malipo alopata aliuliwa. Faqala Allahu fawran qila dukhulil janna fama tamanna illa shay'an wahida, aliambiwa ingia peponi. Hakuna kitu alichokitamani yule sahibi Yasin isipokuwa kitu kimoja, ya laita qaumi ya'lamun, natamani wale walioniua wajue kwa mimi niko wapi, niko peponi. Lakini maskini hawajui. Hii ndiyo njia ya haki ambayo kwamba sote twaitamani, ni kuwa sisi tuondoke duniani ikiwa ni watu wa peponi. Faza bil janna wa nala al karama wa sara min al mukhalladin. Huyu sahibi Yasin alifaulu akapata utukufu na akawa ni katika watu ambaye historia inamzungumza. Kila anayesoma surati Yasin anamsoma bwana kama huyu. Fal hadha khasaratun am nasrun abadi? Je, wale walolinganiwa na ule sahibi Yasin wakamuua yule alowalingania katika haki, na yule alouliwa aloingia peponi, alofaulu nani? Ni aloua ama alouliwa? Bila shaka alofaulu ni yule alouliwa. Ayuha alikhwa, ma yahduthu fi Gaza al-yawm ikhtibarun imaniyun alami Yanayoendelea katika nchi ya Gaza na Palestine ni mtihani wa kimataifa, kuzionja imani zetu. Imtihanun liqulubin wal uqul, imtihani wa nyoyo zetu na akili zetu. Fa in thabata qalbuka fa'lam anna Allah ahabbak, ikiwa moyo wako bado uko thabit katika kumwamini Mwenyezi Mungu, basi fahamu kuwa Mwenyezi Mungu anakupenda. Wala tansau hadha alhadith alazim, inna an-nasa idha ra'aw adh-dhalima falam ya'khudhu ala yadayhi au shaka an ya'ummahu Allahu bi'iqabi minhu, rawahu Abu Daud. Watu wakimuona yule dhalim na wakawa hawatomshika mkono asiendelee kudhulumu, basi wamekurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaeneza au ile adhabu yake ienee kwa watu wote. Rawahu Abu Daud. Mwenyezi Mungu insha Allah atufahamishe, Mwenyezi Mungu atupe iman, Mwenyezi Mungu asitutie shaka katika zama ambazo kwamba shaka imeenea kila pahali. Mwenyezi Mungu awape ushindi ndugu zetu wa Palestine. Mwenyezi Mungu atujenge na sisi tuweze kuwa na huruma na kuwahurumia wale ndugu zetu. Atujalie sisi tuko kiwiliwili chetu chiko Kenya, lakini roho zetu ziweko Palestine. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tutakuwa na wakati angalau wa kuombea dua ndugu zetu wa Palestine. Hii ndio aqalli iman ambayo tunayo, na Mwenyezi Mungu asitunyime huu ulimi ambao kwamba daiman abada tutaendelea kuwaombea ndugu zetu Palestine. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala.